As a man, the biggest investment ama the biggest risk unaweza fanya as a man, si kuweka biashara, si kuinvest, si kuchukua loan, hapana. The biggest risk you can do as a man, it is by marrying. Unaona ule mwanamke utaoa? Unaona ule mwanamke utaweka kwako kwa nyumba? Ndio ule mtu anaweza kukuchagulia maisha yako in the next 2 to 3 years, utaishi wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa na nini? Utakuwa unafanya nini? Ndio naambianga as a man, sasa yenye unaoa, hiyo ndio ile kitu risk kubwa unaweza fanya, kwa sababu kuna mwanamke unaweza weka kwa nyumba immediately kuanza kukuwa na chaos, na kuna mke unaweza weka kwa maisha yako immediately mambo yako ikuwe sawa. Haijalishi ni nini unafanya, haijalishi ni unaishi maisha gani. Hata ukiweza kuwa ukiishi kwa nyumba ya matope, kuna mwanamke unaweza oa upate nyumba ya ghorofa, na kuna mwingine unaweza oa hata kama unakaa ya matope ya mawe urudi ya matope. Kuna mtu unaweza oa ulikuwa unaishi nyumba ya 20,000 urudi ya 2000, na kuna mwanamke unaweza oa ulikuwa unakaa ya 2000 uende ya 5000. Sasa the biggest risk you can do as a man in this life, it is by marrying. Na mwanamke mwenye unaoa ni ule mwanamke anaweza kukubadilishia maisha. Na wanaume wengi leo wamekufa hawajakufishwa na kitu ingine, wamekufa ni kuoa wrong, kuoa mwanamke asiyekufaa. Leo hii unaona wanaume wengi wameshikwa na depression. Wanaume wengi unaona kwa klabu. Wanaume si pombe wanapenda ati venye wanapenda. Unasikianga ladies wakisema ati mwanaume wangu haezi enda nyumbani kama hajakunywa pombe. Jiulize, huyo mwanaume leo akiweza fungwa jela, akaweza kukunywa pombe, anaweza kufa? Hapana. Lakini kwa nini huyo mwanaume anaendaga kwa pombe? Ndio at least apate wewe umelala. Kwa sababu gani? Wanaume makosa yenye tulifanyanga ni kukubali kuleta wageni kwa nyumba zetu watutawale. Ati we mwanaume ati better ukae kwa klabu mpaka saa 8 usiku ati ndio upate bibi yako amelala. Nani mwenye hiyo nyumba? Nani alijenga hiyo nyumba? As a man unafaa kusimama. Na nilisema ni time ya wanaume kusimama na waseme a no is a no. Na waseme enough is enough. Ndio at least wanaume tukuwa tunaweza save generation nyingine itakuja, sababu wanaume sasa ulijidanganyanga saa zenye ulikuwa na feelings. Usioe mwanamke sababu anakupea sex vizuri. Usioe mwanamke kwa sababu anatuma ufeel vizuri hiyo dakika. Mwanaume sisi, usitafute mwanamke anakupenda. Hapana. Tafuta mwanamke anakurespect. Tafuta mwanamke anakuacha uongoze. Tafuta mwanamke unasikianga ukuwa safe. Yani, na nyinyi ladies, sasa yenye mwanaume ako kwa barabara, abu kuwa na reason ya kutuma huyo mwanaume arudi kwa nyumba. Hebu mfanyie kitu mwanamke mwingine hajamfanyia, ama mpe reason ya kutuma arudi kwa nyumba yake, sababu hiyo nyumba ni yake. Mpe furaha, msikize. Mwanaume, ukikaa na mwanamke usikia ego yako haipatikani kwa hiyo nyumba, jua umekosea. Na better uchase huyo mwanamke ama the better, mimi nasemanga better a broken marriage kuliko ama broken relationship than a broken marriage. Tena better a broken marriage kuliko a dead person. Kwa sababu mwanaume usikufe ukijaribu kufurahisha mwanamke. Usikufe ukijaribu kuchase dreams za mwanamke ati ama mwenye mwanamke anakupangia. Kaa maisha yako. As a man, nimekuambia ile risk unaweza fanya kubwa sana ni kuoa. Na ukioa a wrong person, ukioa a wrong wife, my brother, utasuffer. Utasuffer. Wanaume wengi, na ndio maana ukienda boma mingi, saa hizi imejaa mashosho, hakuna maguka. Ujiulize kwa nini? Kwa sababu hawa wanawake ndio wanatu stress, hawa wanawake ndio wanatuma tukufe na stress, na baadaye unamwacha akikula vizuri. We jiulize, how comes mwanaume alikufa akiwa na miaka 50, shosho anakaa miaka ingine 30, ama anaishi miaka ingine 40, unasikia mshosho anakufa na miaka 90 na mzae alikufanga na miaka 50, kwa sababu wanatuua na stress, na bado tukicheza wao tu ndio wanatuwekea steel wool kwa chakula ndio tuondoke, kwa sababu ukienda ukiishi na mwanamke hakurespect, ukiishi na mwanamke hakusikizi, my brother, utasuffer. Better uishi single, better uishi bachelor kuliko uishi na mwanamke unajisikia wewe si binadamu. Mwanamke unajisikia wewe mwenyewe hauridhiki. My brother, kama mwanamke ndio anatuma ukunywe pombe, kama mwanamke ndio anatuma utumie drugs, kama mwanamke ndio anatuma ulale kwa klabu, umemess. Na hapo ndio unajuanga umefail kama mwanaume. Kwako kuwa wewe ndio kichwa. Na kichwa hakuna siku itapitwa na mwili. Hakuna siku hata kichwa ikiweza katwa leo inakufa. Kwa hivyo, simama na msimamo wako. Either uko na pesa ama huna. Na mwenye hatakusikiza, wacha aende. Hata kama ni watoto, wacha wazidi. Kuwa kichwa.